Yesu ajaja. Ni kwamba mwanzoni wakati Mungu ana plani kuumba dunia na vyote vilivyomo, alikuwa anaongeza kipande cha ufalme wa mbinguni kiwepo duniani. Kwa kila aliye mwana wa Mungu wa kweli ni mzao wa mbinguni. Tukubaliane kwamba duniani hapa kuna uzao wa shetani, na tukubaliane pia kwamba kuna uzao wa wana wa Mungu duniani. Wana wa Mungu wakawaona binti za wanadamu wakawatamani, wakalala nao na wakazaa watoto wakaitwa ni Wanefili. Kwa hiyo tukubali kwamba kuna wana wa Mungu alafu kuna wana wa shetani. Hao ambao walizaliwa walikuwa ndio wana wa shetani, kwa sababu walizaliwa watu ambao sio binadamu tena. Lakini fahamu kuna wanadamu ambao hawana miili wapo duniani hapa, na kuna viumbe wana miili bado sio wanadamu, na wenyewe wako kwa ajili ya kuyatimiza makusudi ya shetani, kama ambavyo tuko kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu la kuumbwa kwetu. Kwa hiyo Mungu pamoja nasi inamaanisha kwamba Mungu anarejesha mpango wake wa kuanza kuishi katikati ya wanadamu. Mungu anarejesha mpango wake wa kuanza kuishi ndani ya wanadamu. Roho Mtakatifu aliyemiminwa ndani yetu baada ya Yesu kuwa amepaa ndiye Mungu ambaye alikuja kuishi kati yetu sisi. Mungu hakai huko juu unakojua. Mungu yuko kila mahali, kwa maana kwamba Mungu yuko ndani ya moyo wako, alafu yuko kila mahali duniani. God is upon you. Mungu yuko juu yako and God is within you. If you are a son of God, means God is dwelling in you. Kama wewe ni mwana wa Mungu, maanake Mungu yuko ndani yako. Inamaanisha kwamba wewe pia una uwezo wa kiungu ndani yako. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kama Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba, una uwezo wa kuumba pia. Kama Mungu alikuwa ana uwezo wa kushindana na shetani na akamshinda, pia wewe una uwezo wa kushindana na Ibilisi na ukamshinda. Kwa kama Mungu ana jeshi kubwa ambalo alilitumia na akamshinda shetani, wewe pia una uwezo wa kushinda. Yaani wewe kama una Mungu ndani yako, wewe ni mwana wa Mungu, unaushinda ulimwengu. Mwanzoni wakati Mungu anaumba mwanadamu alimtia kwenye bustani ya Edeni. Neno Edeni linamaanisha uwepo wa Mungu. Mwanadamu wa kwanza aliishi kwenye uwepo wa Mungu. Adamu alifanikiwa kwenye kila kitu alipokuwa ndani ya uwepo wa Mungu. Hatusikie Adamu akiumwa akiwa ndani ya uwepo wa Mungu. Hatusikie Adamu akitenda dhambi akiwa kwenye uwepo wa Mungu. Hatusikie Adamu akifa akiwa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini majanga yote yanaanza alivyotolewa Edeni, maana alivyotoka nje ya uwepo wa Mungu. Siku utakapotoka kwenye uwepo wa Mungu ndio siku utaanza kuishi hatarini, ndio utaanza kuishi kwa mashaka na wasiwasi mkubwa. Moja ya sababu kwa nini usipuuzie mambo ya Mungu, moja ya sababu kwa nini usipuuzie ibada ni kwa sababu kuishi nje ya uwepo wa Mungu ndio mwanzo wa majanga yote. Asili ya mwanadamu ni kuishi katika uwepo wa Mungu. Ndio maana Adamu aliwekwa Eden. Mungu akai sehemu nyingine, Mungu atembelee sehemu nyingine nje na Edeni. Mungu hatakutembelea isipokuwa katika uwepo wake peke yake. Sisi ambao ni wana wa Mungu tumerejea Edeni ile ya kale. Kwa kila aliyeokoka ana Mungu ndani yake. Mtu anapookoka anaanza rasmi maisha kuishi ndani ya uwepo wa Mungu, na kitu pekee kinachomwezesha kuishi ndani ya uwepo wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu unaishi katika uwepo wa Mungu. Moja kitu cha kwanza ambacho kitakuhakikishia kwamba sasa unaye Roho Mtakatifu ni kwamba hautakuwa na hofu na chochote. Ndio maana unamwona Petro ambaye alikuwa ni mwoga amemkana Yesu mara tatu, alipoingia Roho Mtakatifu ndani yake, Petro yule yule ndiye alisimama akahubiri watu zaidi ya 10,000 na 3,000 kati yao wakaokoka. Paulo na Sila wanapelekwa gerezani, wanaanza kuimba sifa usiku kucha. Kumoja kitu ambacho kitakupa ishara kwamba sasa hivi unaye Roho Mtakatifu, utaanza kuwa jasiri na uogope kitu chochote. Ukiona una wasiwasi kwenye maisha yako mkubwa, una wasiwasi na kesho yako, maana bado haujaishi katika ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Naweza kusema hivi, uwepo wa Mungu ni maji na mwamini ni samaki. Samaki anavyoishi nje ya maji automatically anakufa. Mwana wa Mungu hajaumbwa kuishi nje ya uwepo wa Mungu. Na watu wanabeba uwepo wa Mungu kiasi kwamba you can sense it. Unaweza kuwa attracted kwenda kwenye uwepo wa Mungu. Mathayo 18 mstari wa 20. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo kati yao. Kwa hiyo mnapokusanyika watu wawili au watatu, alafu mkalitia jina la Bwana, uwepo wa Mungu unakuja mahali hapo. Uwepo wa Mungu ni kitu ambacho kipo, ni halisi, sio kitu cha kufikiria. Nimewahi kusikia ushuhuda mmoja wa Pastor Chris. Alitoka akaenda siku moja Uingereza kipindi cha baridi, na yeye ni mtu ambaye anaogopa baridi sana. Alipoingia tu hivi, ghafla akahisi baridi kubwa, akasema hivi, ninaamuru apate kwa baridi nchi nzima kwa muda siku 3.
Na ikatokea vile vile siku tatu zote hakukuwa na baridi, watu walikuwa wanavaa t-shirt wanakuja ibadani. So ukiwa katika uwepo wa Mungu unaweza kuamuru chochote na kikawa, unaweza kuamuru chochote na kikatokea. Usiingie kwenye chumba cha maombi ukaomba alafu hamna uwepo wa Mungu. Hakikisha Roho Mtakatifu, hakikisha uwepo wa Mungu upo kwenye ndoa yako. Ndio maana ni hatari sana kwenda kulala bila kufanya maombi kwenye nyumba yako. Ndio maana ni hatari sana kuishi familia ambayo ili muombe mnakutana kanisani, mkiwa nyumbani hamna ibada ya muombe. Kwa sababu nyumba isiyo na uwepo wa Mungu ni nyumba yenye majanga siku zote. Watoto watakusumbua, watakufanya uongee mpaka ukaukiwe. Mme atakukausha, mke atakutoa roho. Asikudanganye mtu, hakuna kitu utakifanya kama hamna uwepo wa Mungu na kitafanikiwa, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu tayari, na tumezungukwa na wanadamu ambao nao wana uwepo wao wa kishetani. Wewe kwenye biashara hautoboi kama una uwepo wa Mungu. Watalipita duka lako, wataenda duka la mwenye msukule, ameweka jini pale nje, ameweka msukule. Ndio mambo yamejaa kokote duniani. Kila mafanikio yana siri yake, na siri ya wewe ambaye umeokoka ni uwepo wa Mungu juu yako, na wewe msukule wako na jini lako ni uwepo huo wa Mungu. Kama una uwepo wa Mungu ambao umekuzunguka, hautafanikiwa hata siku moja. Unahitaji Roho Mtakatifu, unahitaji uwepo wa Mungu kwenye biashara yako. Ule uwepo wa Mungu una uwezo wa kuwavuta watu bila wewe kuwaita. Maana Roho Mtakatifu aliye ndani yako anahitaji kuamshwa ili aweze kufanya kazi. Umeme unakuwepo, ila inahitaji kuunganisha nyaya ili uweze kuwasha taa, sawa? Kwa hiyo unaweza ukawa na umeme ndani yako, ila bila kuweka taa hautaona mwanga, sawa? Ikiwa sisi tuliokoka ni hekalu la Roho Mtakatifu, ikiwa sisi tuliokoka ni nuru ya ulimwengu, ikiwa sisi tuliokoka ni chumvi ya ulimwengu, kuna mambo hayawezi kwenda duniani kama yanavyotakiwa kwenda isipokuwa tuwepo, na kuna mambo hayawezi kwenda tukiwepo. Kuna mambo mazuri ili yatokee lazima mtu uliokoka uwepo, kwa sababu uwepo wa Mungu unawezesha kila kitu kuendelea. Kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na Roho wa Bwana alitulia juu yake. Kabla kutokea chochote, Roho Mtakatifu alikuwepo. Kwa hiyo kumbe kwa kuwepo Roho wa Mungu, hata kama ametulia, ndio mwanzo wa uumbaji wa chochote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akishakuwepo, nini kinahitajika ili vitu vitokee? Ni mpaka utamke. Your tongue is as powerful as atomic bomb. Ulimi wako una nguvu kuliko bomu la atom. Ulimi wako una nguvu kubwa kuliko bomu la nuclear. Kwa sababu Mungu alivyotamka kwamba na iwe nuru, na ikawa nuru. Lakini kwa sababu gani? Roho Mtakatifu yupo. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mlokole, usipojua kutamka mambo unayohitaji, Roho Mtakatifu hatafanya chochote, ataendelea kutulia juu ya vilindi vya maji, ataendelea kutulia juu ya shida zako. Asili ya mambo yote duniani baada ya uwepo wa Roho Mtakatifu au roho mchafu ni matamshi. Ndio maana wachawi wakishatoa sadaka zao lazima watamke maneno fulani ili waweze kuroga. Uchawi sio kitu ila manuizo. Mchawi asipotamka, asipochukua jina lako akaliweka hapa akaanza kulitamkia mambo anayotaka yawe, akitokea kitu. Mchawi asipotamka, hata awe na mdunga, ndumba zote ziko pale, hawezi kupaa. Akishaweka vitu vyake pale, ameuvuta uwepo wa shetani wote, lazima atamke maneno. Nataka nipite katikati ya ukuta huu, nitokezee kwa fulani, nikamloge. Alafu ghafla inatokea. Chochote ambacho tunakitamka kinatokea kwa sababu tayari tunaye Roho Mtakatifu. Sisi tunaishi katika uwepo wa Mungu. Angalia wale wachawi na waabudu shetani wanatakiwa wakae chini waanze kuvuta uwepo, watoe sadaka fulani ndio utokee. Sisi hatutoi chochote. Kristo amekwisha kutoa sadaka ile, kwa hiyo sisi uwepo tunao. Tunahitaji tuulize tu mataji, kwa sababu naye Roho Mtakatifu. Naweza nikatamka chochote na kikawa, kwa sababu naye Roho Mtakatifu. Moja ya kitu ambacho ni tatizo kubwa kwa kanisa ni kwamba hatujafahamu kwa kiwango gani tuna nguvu kubwa. Hatujafahamu kwa kiwango gani tunautisha ulimwengu ule wa nje. Tunajiona watu wanyonge sana, tunafikiri tumepotea, tunafikiri tunapoteza muda duniani. Hatujapoteza muda. Hakuna aliyefanikiwa duniani bila kuwa na nguvu ya ziada. Tunacho kitu cha muhimu ambacho hatufahamu umuhimu wake. Tunacho kitu cha nguvu ambayo wale walioko kule nje kimewashinda kukipata kwa sababu ni wana wa upotevu, lakini hatufahamu kwamba tunacho kitu ambacho kinaweza kikatuwezesha tukautawala ulimwengu.
Ni bahati mbaya sana kwamba kila mhubiri, kila mtu anayeibuka kwenye mwili wa Kristo ili aweze kuhubiri Injili, anaanza kuhubiri Injili, anafikiri imeishia pale. It will never happen in my life kwamba mimi ni mtu wa kusema tu madhabahuni. No, kwa jina la Yesu Kristo na kwa uwepo wa Mungu ambao ninao, ambao mataifa wanautafuta kwa tabu kubwa, kwa masharti makubwa, kwa sadaka kubwa, mimi nimepewa bure kwa sadaka ya Kristo ambaye Biblia inasema alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri, alipigwa ili sisi tupone. Kwa namna hiyo mimi hapa ambaye kwa uwepo wa Mungu, Mungu amenirisha afya yangu, aniruhusu niumwe. Mataifa wanahangaika, fedha nyingi, wanaenda mpaka India kutibu moyo. Haitatokea niumwe moyo, haitatokea niumwe figo, haitatokea niumwe kansa ya aina yoyote ile maishani mwangu. Ninaye Roho Mtakatifu, ninaye uwepo wa Mungu. Haitatokea kama wachawi wanatamka, kama waganga wanatamka, kama watu wakuu wa giza wanatamka kwamba tunaomba aumwe, tunaomba afeli, tunaomba anguke dhambini. Na mimi najiambia sianguki, siugui, sifi. Wao wana madhabahu zao na mimi na madhabahu yangu hii hapa. Bwana asifiwe sana. I am in the presence, nipo katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo inanihakikisha kufanikiwa.
Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa.